Somebody can be good. Generally, this person is just good, but I just somebody maybe you might not find that person attractive, or you might not find that person fitting the standards that you want of a husband. All right? And I meet all social qualities. You know, maybe this guy provides, this guy akhlaq yake ni nzuri, nini. Lakini kuna kale kakitu tu kenye.
No, unajua
So tuseme ni emotion wise.
Hapana. Assalamu alaikum. Welcome to another episode of Half Full. My name's are Intifada Bashir.
Assalamu alaikum, this is Sheikh Ali Mwega.
And Haifa Mohammed.
Right. Karibuni tena. Anyway, today we are discussing, or rather talking about a very controversial topic per se. So there was a post that blew up kidogo of this Pakistani lady who divorced her husband after 4 days. All right. So post yenyewe inasema hivi. A young bride in Pakistan recently ended her marriage just 4 days after tying the knot, and her reason left many speechless. As per reports, she felt her husband was too quiet and simple and said she couldn't see a future with someone like him. She apparently wanted a partner who was more confident, outgoing, and had a stronger personality. Her husband, being gentle and soft-spoken, didn't meet the image. Although the groom's family was deeply saddened, they agreed to the separation to avoid unnecessary conflict. What's your take on this?
A moment of silence.
To what, boy child?
No, see, the question is, kwani hawa watu walikuwa juani, walipatana siku ya harusi?
I wonder.
Remember, Pakistan. So apparently, tunasema labda ni the Asians wanakuwaga na stories za arranged marriages. I didn't know they still exist in 2025.
Oh. No, they do exist.
They do.
Yeah, but sasa hii itakuwa ni ile pop pop tulikutanishwa hiyo siku and
No, but again, you see, sele unaingia katika arranged marriages, usually, yeah, it's unwritten contract, like ni kama hizi, ushaikuona hizi vitu za watoto wanabaigi, alafu ndani yake kuna zawadi.
Oh yeah.
So ni kitu utaangukia sometimes.
Also ni kama mchezo wa pata potea.
Whatever she said. Yeah. Hebu irudie tena.
Yeah, pata potea.
Ni mchezo wa pata potea.
Yeah, so
Pata potea.
Eh.
No, pata potea.
like it's a risk.
Not really, but again what happens ni nini hao ma usually based on the tradition nini nini wako na system ya how kuna watu kazi yao ni hiyo, like unaenda kwa mtu unaona vile unatafuta gari.
Yeah, matchmaking. Yeah.
Mm.
Yeah, kuna mtu kazi yake ni kutafutia watu watu.
Mm.
Some of them they get paid.
Yeah.
Unaona? So I don't know kuliendaje, but sidhani kitu kama itakuwa easily Kenya.
Tusiseme, let's not generalize.
Easily, I said easily. I use the word easily.
Because I believe, kumbukeni reasons zenye udem amepeana is that the guy was too quiet and simple.
Lakini sasa hebu ona, hata unaona sisi as Muslims, si ndio?
Mm.
As Muslims, good amount of us, yes, as much as labda hata okay, in Nairobi depending on culture, background, nini nini, kupatana na arranged marriage it's a bit tricky. Si ya kwamba hakuna, but unakuta mtu amepatana mahali kazini nini, wanajuana, alafu wanakuwa introduced to the family.
Yeah.
Kama wewe labda mnapendana na sheikh wako wa mtaa, unaambia sheikh mimi it happens. People call us, naambia sheikh nataka kuoa.
Yeah.
Sheikh nataka kuolewa. We help. Siko ubaya.
Huyo shehe atakuwa yuko single ama?
Kwani atuongelee Sheikh hapa. Tunasema yeye ni msee wa katikati. Aha.
Plus unajua kama mwenyewe hauna gari itakuwa vigumu sana kukusaidia kutafuta gari cause pia
Ngumu sana kusaidia mtu kupata.
Mm.
Yeah. Experience.
experience.
Yeah.
Mhm.
Sasa what happens? Nini? Sasa kitu inakuwa tunajua watu wanajuana like huyu uko hivi, huyu uko hivi. So I think the question is supposed tujiulize. Sasa zile wewe labda unatafuta mke, yani mwenzako mwenye utaishi naye inshallah. Tukiangalia boring na simple tunamaanisha nini?
Yeah.
Yeah, na hiyo quietness inamaanisha nini?
Good question. Good question.
Eh.
Quietness.
Could also, yeah, no, she said that the guy was too quiet and too simple.
Yani ile ya kwanza nilikuwa amesema. Yeah.
And yeah, she wanted somebody who's confident and outgoing and had a stronger personality.
Mm. Mm.
Na unajua
So I think hapo kwa personality ndio issue iko.
Mm.
yes and no. Mi sikubaliani.
All right.
Unajua tunaongea na mtu mwenye hayuko, yeah?
No, but sasa tuongelee generally.
Unajua unaweza kuwa quiet, simple and confident.
Ye tunatulia kama case study. Oh yeah, there's that as well.
I know many, like mtu, kuna rafiki yangu mmoja Haifa anamjua at least.
Okay.
Hana story. But it's very hard to cross his lines. Like huyo mtu kila mtu anajua huyo anataka nini. Hata yeye akikuwa mahali anasema ah, atakataa. Ana story mingi, yuko boring lakini yuko very confident, anajua mahali penye iko, vitu zenye anataka na kila mtu anajua yeye anataka nini.
So tuseme personally ni mtu ile perspective yake yeye mwenyewe binafsi. Sasa ile ilikuwa ni yeye mwenyewe.
Yeah, I think it comes down to mtu as an individual. For me, naweza kusema whatever she did was right. And I'm glad it only took 4 days for her to discover that, hey, umse hakuna penye tunaweza enda naye mbali. Although another part of me is like, I wish you had waited kidogo because both of you are new and could be that guy maskini, time could have revealed so much. And pia could also be that hizi expectations ambazo tuko nazo sisi that tunahitaji mtu mwenye ako hivi, ako hivi, ako hivi.
Yeah.
Ukifika kwa ground, maybe that's what she really needed. That's what she felt she wanted. But kuna time inafika unasema, haya, I really needed somebody who's soft. Because I am looking at her from a perspective of maybe she considers herself very confident, very outgoing, so she also wants the same. And then anafika huko ndani, unapata your significant other is opposite to you, na kuna venye anakucompliment
Sasa siku zote huwezi pata mtu ambaye, to me kwangu, siku zote nasema huwezi pata mtu ambaye mnasuhubiana kwa kila kitu.
kwa kila kitu. Yeah.
Lazima tuwe tofauti.
Lakini pia wacha tu nikupatie example. Yes, I'm a sheikh. My baba yangu ni sheikh. I'm giving you a good example. And kuna wasichana labda mtu labda babake ameshikana na dini sana. So yeye ameishi akiambiwa usiende huko, usiende hivi, usifanye hivi, si ndio? So anaona ni kama hajaishi na hajaenjoy maisha. Obviously na halal way. So yeye ana assume mwenye atamuoa anataka kumtoa kutoka hii system ya kuwa tu ndani ya nyumba.
Yeah. Jela.
Let's not call it jela, because wengine wanasoma nini, lakini unakuta system yao kidogo, labda yeye anataka kidogo adventure. Yeye anataka kwenda ma restaurant, kwenda makafe, kwenda kufanya nini, labda post, lakini anataka picha.
Yeah.
Lakini lifestyle yenye wanaishi hata kama wako nayo, like it's not that lifestyle.
Yeah.
So yeye anatafuta mtu mwenye nini, akiingia kwa maisha yake ampatie experiences zenye amekuwa akiwish.
Tofauti. Ah.
Obviously ni halal experience, but yeye hataki tena ni kama anasema nimetoka kwa nyumba ya baba yangu A, nimeenda kwa nyumba ya baba yangu B.
Yeah, so mi nasema she's okay.
But tuseme
Ina depend though.
Honestly.
upande mwingine nadhani pia ni vile tunavyofikiria. Kwa sababu wewe una expect tu fulani ama we want a partner ambaye anafanana exactly na wewe vile uko. Yaani wewe umefikiria, mi bana niko na gari, najua nataka wa gari, mimi niko hivi, nataka wa hivi. Sasa inakuwa ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Hatuwezi kuwa on the same page. Utakuta mtu hapati, kama mtu amekuwa labda kuna yule msichana ambaye ni kierere, anapenda kuongea sana kama mimi.
Nilikuwa nataka kusema usiite wasichana kierere. Now it's quite harder.
Lakini amejieka.
Now inakuwa quite harder
Ah, hiyo ni Haifa, amesema kama yeye.
Mimi nimeweka, ndio maana nimeweka, nimespecify nikasema kama mimi.
Ndio.
Mimi tena sitaki kierere mwenzangu. Nataka kijana ambaye najua mimi ndo nitamsumbua.
Okay, makes sense.
You see? Sasa ni sitaki mtu mwenye atakuwa kama mimi.
Anasema this is a very good topic for another day. Yes.
Again.
No, wacha niseme, sijasema bado.
Ah.
In case upatane na a female version of you, I'm a man, yes, ama a man version of you, mwenye hajaolewa obviously, si wenye wako katika ndoa, yes, utakubali kuolewa na mtu kama wewe exactly?
Ooh, kama mimi no.
Unaona? So, unaona, this is a very good topic. Sasa kitu ndo turudi kwa hiyo.
Lakini no, not fully. Of course, asikuwe kama mimi like completely, but I would love somebody who's different, but kuna zile vitu ambazo lazima tuendane.
But some, lakini some,
Kuna tu vitu zingine lazima zikue.
Sasa the question ya today, kukua boring ama did she use the word boring?
No.
Yeah.
Alisema the guy is soft, maskini, he's simple, he's too quiet.
Quite no, but kuna hii notion huku nje. Sijui tunaweza kuiita aje. Yes, obviously kwa marriage it doesn't work. Yes, kuna hii concept ya labda watu wanapenda kusema bad boys ama sijui nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Mm-hmm.
Yes, even though sisi obviously Kiislamu hatuko katika story ya dating na nini na nini, but kuna kitu theory ama watu wanasema huko nje, saa zingine You as a head of family unatakana ukuwe na some things enye ziku, the word control is wrong, but to maintain your family in a way enye itaingiana nao.
Okay.
So kama saizi yeye huyu mwanamke anajiona yuko hapa, unaona huyu mtu labda yuko na confident, lakini hana confident ya kudeal na huyu mwanamke. Ndo anasema unaona kama kuna mwanamke mwingine anaweza kuwa katika ndoa, msichana anasumbua kila mtu, baka watu wanasema, we kijana, wachana na huyu msichana, huyu atakuua.
Yeah, ni aje. Yeah.
Mara anaolewa na mtu mwingine, ni the same same person, lakini amemcontrol, anasema amewekwa kwa laini. Obviously not with violence, siongele hivyo, like amepata hiyo kitu yenye itampatia hiyo confidence to trust the leadership of this man, vitu siku hizi zenye TikTok wanasema.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I think kuna hiyo possibility pia tunaweza kuangalia hivyo.
Maybe
So tuseme ni ile kwamba unasema kama time ni ile kama kupeana time kumjua mtu. Yes, inaweza kuwa alikuwa mwanamume ako na ile confidence, si ndio? Ako nayo, lakini ni ile pia expressing way. Labda alikuwa hajui ata express vipi, sorry, ili aweze kuona like huyu msichana atakuwa na ile lane yenye wanataka wakuwe pamoja.
I think tunakubaliana that 4 days was too soon to actually, if genuinely those were the only reasons why she actually left.
Ilikuwa very soon.
It was 4 days.
Yeah,
Yeah, 4 days.
4 days, 4 days, 4 days bana.
4 days.
4 days is nothing there.
Mimi unajua nimesikia 4 weeks.
No, 4 days. Hata 4 weeks bado.
Ah, 4 days ni kidogo.
Hata 4 weeks bado.
Wanasema hata kuna ni honeymoon phase bwana.
Yeah.
Watu wanasema kucha bado zijatolewa, pembe bado zijaanza kurudi kumea.
Hapo bado. Yeah.
Hata jamani bibi harusi anapoolewa kuna saba.
Yes. So like tukiangalia some of the comments that people actually give, anasema, "Women die to get a man like this. Where did you go wrong, women? It's so hard to find men who are simple minded and honest."
Simple minded.
Yeah, that's what this person says. Anasema,
Nini ndio inaweza kuwa inamaanishwa na simple minded men?
I don't know, I don't know. And then mwingine
Maybe alikuwa na perspective yake kwa akili yake vile anafikiria.
anasema, "On behalf of all women, we are disappointed, sister.
Lakini
That man deserves the whole world."
No, but again I think kitu moja, no, I think I don't know,
Ah, hapo kuna ish ish, man. She's not a villain.
like,
Ni
Like,
anyways,
perspective yake, yani ni vile alivyokuwa anahisi yeye binafsi.
yes, like sijui kwa nini watu wanaona. And then another thing is somebody can be good. Generally, this person is just good, but I just somebody maybe you might not find that person attractive, or you might not find that person fitting the standards that you want of a husband. All right? And I meet all social qualities. Maybe this guy provides, this guy akhlaq yake ni nzuri, nini. Lakini kuna kale kakitu tu kenye,
no, unajua
So tuseme ni emotion wise.
hapana. Yeah, could be anything.
no, watu ni tofauti 'cause unaona mi my understanding, unaona watu wenye na comment hapo ni watu wenye wame go through relationship. That's ndo wanasema huyu ndio ni mwanaume anatafutwa, kwa sababu unajua watu wajui huku nje mwanaume mwenye hana story mob is the goal. 'Cause siko ubaya, unaona vile mnaenda hivi kwa marriage mnasonga, yes, wanaume wengi ni kama kuna part ya ujana yenye dust bado ijatulia. Yes, mkiona nyote wawili kwa the same level, you can fight, argue, pelekana, kurudishana, like it happens, ni part of the life, unaona. Lakini wewe kama age zenu, labda huyu mwanamume labda age yake tayari amepita hiyo part, so now ni part ya kurelax.
Woi, kwanza wengi wako 30 and
Amepungua, yeah.
Sasa unaweza kuta mwanaume standard wa 30 and above.
above.
Unajua kuna wanaume 30 and above na bado hawajatulia, and kuna tu vitu tu.
Woi.
So what happens ni nini? Na huyu msichana labda iko 22, 23. These are two different worlds apart.
Yeah.
Unless mwanamke mwenyewe ameelewa hii dunia wadenyu mwanaume anazunguka ni gani, na huyu mwanaume ameelewa wadenyu mwanamke ama huyu msichana anazunguka ni gani. Kwa sababu unaona hao wenye wana comment hivyo ni mtu mwenye anajua, he, mwanaume wa kupeleka kupigisha story sana, sijui nini nini, sijui nini nini. It's not always working for men.
Ama tuseme labda basi, to be honest, acha niseme hii, watu ambao wako miaka 20 na watu ambao wako miaka 30, hawa ni different people. Kwa sababu tumepitia katika mitandao tukisikia vile wanasema like ukiwa na imani mwanamke mwenye miaka 30 na not saying maybe 30 hii yenye labda mtu ameingia 32 juzi, hapana. I'm saying ile labda mtu amefika maybe yako 37 and so on. Sasa kuna wale ambao kuna ile age inafikia like hataki stress.
Anataka tu ule utulivu. Sasa ukipata huyu 22 years, huyu yani bado yeye anasikia tu like acha tu nataka tu ku hype maisha and so on, lakini mbona mtu simuelewi and so on. Kuna ule mwenye anaweza endana na wewe ile vile unataka, lakini kuna mwenye hawawezi endana. Na ndio maana wakasema like pia age gap ina matter. So hatuwezi jua pia labda huyu msichana, because hatuwezi jua what happened behind.
Yeah, but could it be okay?
Unajua si tumuongelei yeye, tunamwongelele, just remember as an experience yenye labda inaweza kureflect our own life.
Ngoja, ngoja, naomba, yeah. But ngoja niulize, could those same reasons, if they were not, maybe ndo nimekuja umeposwa, mtu anataka kuleta posa kwako, alafu you say wacha tu, let's get to talking and we see, okay, not necessarily dating, that's not what I'm saying, lakini unataka kujuana, ile katika kujuana you find out these qualities about this person. It's okay for somebody to say, "Ai, umse hapana," or hii ubaya ambayo inaonekana ni why did she drop the ball after marriage?
I don't know about her, but mi naambia vijana kuna rule. I call it 30-70 or 20-80, depending.
Yeah, okay.
So hii rule is very simple. Unaona, whatever you see during before kuoana, yes, we punguza.
Expectations, right?
Yes, kwa sababu unaona saizi mwanaume mwenye anakuonyesha mapenzi 100% saizi, yes, we tarajia mkioana itakuwa 70%.
Absolutely.
Mwanamke mwenye anakusikiliza saizi huku nje kabla saa zingine unasema fanya hivi, fanya hivi ama nini, vitu tu za kawaida, from 100 we punguza tu 30% to 40%, 20, depending.
Yeah.
Unaona? So mtu akikuonyesha ubaya saizi 100% na ubaya kawaida wanasema unless baadaye tuanze kupendana, kama ni 100% ubaya huyu mjamani 200%.
Ndo itakuwa, oh, inakuwa double.
Yeah, 'cause unaona kama saizi mimi ni abusive kimatani hivi kisarcasm, na bado bado mjaoana, bado ndo umekuja family kujuana nini, na kijana ameamua kuachilia ama msichana ameacha kuachilia jokes zake za sarcasm na nini, hii maanishi itakuwa better, it will just get worse. Kama unaweza kuvumilia saizi, just remember the journey is longer.
And also, kama kuna huyu anasema, imagine if it was the groom who did this, the whole comment box is against him and his family. Could it also be that in today's generation kuna kiasi that wanawake wameanza kuwa na sauti when it comes to like watu wale wanakuja kutuoa? Like unakuta like tunaletewa labda watu or the family inakuwa on your case on who you're supposed to marry, and could it also be a positive thing that people are starting to put their foot down and say, kuna vitu mimi sitaki na sitaki na sitaki,
Ah, pana, you see, no, you see, wanasema umeanza na argument vizuri ukaenda hivi.
tukiangalia on another angle?
So unajua what happens ni nini? Saizi what happens? Kama mwanaume akuja andike ya kwamba mi tulioana after 4 days. Yes, msichana nikamkuta ni boring na ajui kupika. Nikamdivorce. Wewe unaona comments ingekuwa aje? Or be realistic.
Yeah, of course.
Angamba kwani alikuwa hawezi kumpeleka cooking class?
Unaona 100% angebashiwa. So ni kama saizi mwanaume, siko ubaya, ni kama mwanaume hana haki ya kusema hii ni mzuri, ni mbaya.
Yeah. Ako nayo, but sasa tunaangalia like trend ile imekuwa ya society from wherever we are coming from, Sheikh Ali.
No. So basically unaona kama saizi, unajua huko Asia bado shida zao ni tofauti na shida zetu, yeah? But huku kwetu vile kuko, yeah, in reality it's kama msichana akuja aseme huku nje Kenya hii yetu, be in most of the communities, not all, most. Mtu akikuja na situation kama hii, kila mtu atamuuliza kwani mlitoana wapi?
Tambua kwanza the first question ambayo inakuja, mfano kama mtoto wa kike ameenda kusema nyumbani like kuna mimi niko na mtu nini na nini, the first question, anaishi wapi, ulimjua wapi? So hiyo question lazima ifike, ulimjulia wapi, anaishi wapi, kwao ni wapi? So inakuwa ni kama maswali ambayo
No, but hizo vitu ni maswali, unajua kwa nini wanafanya hivyo? Tutake tusitake, without judging obviously, ama kukuwa na bias, ama ile kitu yenye unaangalia kabila moja na nini inaitwaje?
Nini?
Sile unaangalia kabila moja na something like kuna ile ingine wanasema wajamaa like hawa jamaa tu wako na hasira haraka, wanarusha mawe.
Tribal, tribe. Ah, inaitwa not, ni discrimination. It's a stereotype.
Ndio nilikuwa nasubiri Uzala aseme. Najua kuzua na tukimsania jokes za Kimasai. So stereotyping us. So stereotyping. So what happens ni nini?
Unakuta huyo mtu kama ukisema tu ni kabila fulani, kuna vitu zenye family kawaida wanachukua.
Yeah.
Sometimes it's true, sometimes it is not.
Yeah.
So it's a gamble at the end of the day. Yako na yao zote mbili ni gamble, tusidanganyane. 'Cause watu wangapi wanasema wazazi wangu walikataa, mimi sikusikiliza,
But hiyo nao sasa ni after mtu ameshaingia huko ndani.
and vice versa.
Yeah, very true, very true.
Si alifunga macho.
So unaona, 'cause sasa kitu yenye iko sasa, kama unaona hizi makosa zenye saizi huyu msichana anaona, kama aliona kwa sababu ya mapenzi, 4 weeks, 4 weeks, 4 days bado ni kidogo.
Yeah, it's 4 days. Too soon. Yeah, it's too soon. Hiyo ya time nayo nakubali, honestly.
So I think hiyo tukiongelea example yake kwanza vile sio Mkenya, inakuwa very, very tricky to kufikia final decision.
Very tricky. Ila tukiangalia pia generally, wachana na hizo 4 days, like marriages za saizi hazifiki ile threshold labda ile society inasema.
Yes.
Unakuta watu after 2 years, one year, people are like, "Ai, manzi."
So tuseme ni zile expectations zenye watu wanaweka and so on, ama kwa sababu mtu ameingia like anasema like, okay, marriage is all flowers. Saa ingine I think maybe ni expectations ambazo sisi tunaweka, expecting partner wangu atakuwa hivi ama mi nitakuwa hivi. Sasa mimi ile ambayo niko nayo nataka kuexpect nitapata kwa ule mtu mwingine. So at the end of the day I think tunakuja tunakwaruzana kwa sababu mimi sijapata kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Me, I don't find it wrong ku expect things from people, sindio? Una expect kama saizi kuna you expect your husband to provide to certain degree. Now the expectation ikipita standard degree ya kifikhi, ya kicommunity, hapo hivyo ni makosa, but you need to expect, kwa sababu pia shida zingine ziko nazo. Mi kuna siku I did some shopping, yes, and then some family member alikuwa around akasema, "Oh, you are a good man, yes, you are doing shopping for your family."
Good provider.
Sasa unajua, kwanza I was like, najaribu kuload, eh?
Nini ni hiyo super special nimefanya?
Nimefanya nini? So mimi kwangu this is standard, unaona? So kumbe kwake yeye kwa akili yake labda this is not standard, unaona?
Ah,
So what happens ni nini? Yeye standard yake iko kwingine na standard yangu iko kwingine. So mi naona hii ni bare minimum, while yeye anaona bare minimum ni nini?
yeah, exactly. Ndo the grand.
Ndio like, wow, mashallah.
Yeah, exactly. I think that that also comes in when maybe tugusie tu kidogo, when maybe people want to separate and then unaenda unaulizwa, "Mumeachana kwa nini?
Yeah.
Does he provide? Like analipa rent, analipa?" Nasema anakupiga, akupigi, analipa rent. Ni ama wewe shida yako ni nini?
Ulinunuliwa nguo ya Idi, eh.
Anakuachia do. So according to the whatever whoever is asking you, like hapo hakuna sababu ya nyinyi wawili kuachana. What mi naweza sema generally is, hey, marriage ni tricky, and yes, we should have expectations, because for me I believe that when it comes to unconditional support, unconditional love, ina exist only kwa wazazi wetu na Mungu na sisi. But when it comes partly, okay, yeah, tuseme
Wazazi? No,
Huyu ako dunia yake, ako dunia yake.
yo, sawa sawa, Shekali, sawa sawa.
no, kwa nini? Wacha nikuulize, wewe umeenda shule, si ndio? Wazazi wako walikuwa na like ukiperform shule vizuri utaingia katika conditional love, sijui nini, ikiingia katika vitu zingine ukifanya unaingia katika category unconditional love.
No. Wazazi generally. No, we're talking about wachana na what we do to our parent. Tukisema unconditional, what does this mean? In that your parent, huyu ni wangu. Unaona hata wale watoto wenda wazimu vichwa au ndo wanakuwaga my beloved to our parents, alright? Allah to us, his love is unconditional. Whether we ni mwizi, we ni unakaa aje, Mungu yake ipo standard. But when it comes to your spouse, hii ni issue ya expectations and all. Me to my spouse or my spouse to me, the love is not unconditional, it's very conditional. Kwa sababu sahii ukianza kufanya vituko and maybe hizo vituko are not what attracted me kwako, love yangu itashuka.
Ami sikatai, mi ndo nimesema expectation.
Yeah.
Yeah.
So for me, with those expectations should be there.
Yeah, yani naweza support your expectation inafaa kuwa, yani isikuwe exactly.
Wanasema crazy expectation.
Kuna zile ambazo ni unrealistic na kuna ile unaona kabisa ni realistic.
Lakini sasa unrealistic kwa nani? Kwa sababu bado tuna ikishuka chini inakuja kwa mimi na wewe, experiences zetu ni tofauti, expectation whatever mimi yangu.
Kuna unajua kitu yenye iko, let me just put it in the perspective of law, the Islamic one. So basically what happens, kwa sababu unaona kwa marriage kwanza tukipelekana kesi inakuwa ngumu sana kuweza kudetermine vitu kwa sababu hakuna standard yenye imeeleweka. You get the point?
Okay.
So kama saizi mi na expect this kind of lifestyle, sindio? It is my right to expect this kind of lifestyle, sindio? If my husband does not provide, I Anaweza kufanya nini? Huyo mwanamke anaweza kwenda kufanya nini? Kuomba divorce kwa sababu ijafika, unaona?
Okay. Yeah.
Very easy. But now the Islamic law ama the judge atajiuliza, by the way, kila mtu atakuja na expectation yake, tutasumbua, tutatafutisha aje?
Tofauti. Yeah.
So unajua sasa hapo italeta drama, unaona? So what happens, they say nini, it's quite simple. What is your background? Mahali penye ulitoka, kama saizi the day mulipatana. No, I'm just saying according to law, 'cause unaona inakuwa very, 'cause wewe unajua kuna kesi ngapi kila siku, eh?
Sheikh Ali. Okay. But sasa hiyo ni kama mnapush watu away because Sheikh Ali, ngoja, ngoja.
You get my point? No, you are not.
Sheikh Ali, I know where you're going.
Ni dini mimi nakuelezea.
I know where you're going, but I know where you're going with that, yeah? Ebu imagine, let's say maybe I'm coming from a very poor background. My dad could not maybe afford a lot of things. Then nime grow up. All right? Nime grow up, alhamdulillah, I can provide those things for myself. Ngoja, Sheikh Ali, wait.
Exactly.
Or maybe I can't.
No, you said you can.
Then ndio huyu,
You can.
If you can, unaingia kama saizi wewe unafanya kazi, by the time ukiwa leo ulikuwa unafanya kazi, you make 50K lifestyle ish, si ndio?
okay, sawa.
So wewe ukiingia, according to law, he is supposed to minimum at least maintain what mahali penye anakupata. Sasa unaona akikutoa chini anakudhulumu, akikuweka kumaintain hajakudhulumu.
Sheikh Ali, hizi vitu mnaambiaga watu kweli?
Yes, ikipita juu anafanya nini? Hii yote ni thawabu anapata, inaitwa fadhla, inaitwa
Mbona
Hizi hutuba
fadhla ni extra.
intern anasema ni kama huwa hazikuwagi
hazikuagi, Sheikh Ali.
Sasa
Hizi hutuba hazikuagi.
hamusemi?
mimi nimekuwa nikiongea sasa, we kama mi naita watu
Sheikh, umekuwa ukiongea wapi?
No, hata generally because
kila mahali. Sasa nyinyi kama mkuje program zangu.
Eh?
unakuta maybe matatizo ambayo yanatokea, tunagusia tu hizi ni hints tu tuna.
No, but again, kitu yenye mi nasema based on cases mingi zenye niko nazo, most men, they don't maintain that.
Ah, exactly.
So unajua siko ubaya, I'm totally against you 'cause wewe unaenda mahali penye haiko, but he said pia wanaume unakuta good amount of cases that tunapata hao pia hawa maintain the Islamic bare minimum.
Thank you for clarifying that. Yeah. Okay.
So unaona wewe una go for higher, huyu mwenyewe ingine hafanyi, so obviously watu watapatana
Hakuna balance.
in life.
So tuseme tu generally, marriage is difficult and it's a school that nobody ever qualifies. Every single day is a learning process.
Kupewa certificate, eh?
So woo, certificate hakuna, hata hakuna. You just, hey, hii mambo ni ngumu.
So let's go back to the first question. Being simple and you, what was the other word?
He was simple, soft-spoken, and too quiet.
Quiet.
Simple, soft spoken.
And yeah, and he was not, the girl was looking for somebody who is confident, outgoing, and a very strong
Sasa yeye alimjuaje?
I think hiyo ni hiyo, okay, hiyo again I'm going to the first point yenye nimesema sometime nini ya kwamba let's not look at her as the story, to see examine the story, to
personality.
As us.
General, yeah.
examine the point, kwa sababu saizi bwana, let's go by age, si ndio? Mi nishaikutana na watu wenye wako above 30, yes, and maybe they were divorced, maybe they recently got married, nini, but they expect a husband mwenye kidogo yuko si anaweza kuongea zaidi, yuko mtu wa kutoka nje, si kukaa ndani ya nyumba, unaona? 'Cause ye bado yuko na hiyo energy, unaona? And saa zingine mtu anasema mi nataka mwanaume kama hiyo, not just because of me. Unajua saa zingine sisi, unfortunately, let me just put it like this, mi ukipenda msichana au upende mwanaume, you don't think beyond them when it comes to kids.
Oh, okay.
So unaona sile mi niko na mwanaume mwenye yuko tu ndani ya nyumba, yeye ni wa news, sijui atoki nini, watoto watakuwa anaenda kucheza ball na nani, kukuwa na adventure na nani, na hii dunia it is ours to conquer, si kukaa ndani ya nyumba kuwatch TV,
Oh, good point. Kutakuwa na watoto. Ah, very, yeah, very true. Yeah.
Netflix.
eh?
Na hata let's say if kids are not involved pia, it shouldn't just be in the house.
Kuna adventure pia nyinyi watu wawili, yeah.
Yes, exactly. Or it will really get boring.
But again, one thing beside boring, one thing I like in life is, unajua watu wanapenda kuongea. On a personal level, I like to prove them wrong. So hebu sikia, so unasema unapenda excitement, adventure, na kupeleka hike.
Adventure.
Nilipelekana hike, some family member alikuwa anatafuta adventure. It's been 2 years, 3 years, alisema mi sitawahi kurudi huko. Mwambie si ulikuwa unataka adventure.
Niambia sasa what happened?
Unafika kwa mlima unasema, "Ah, hapana, this is not what I wanted.
Anasema
I meant road trips, not mountains."
yeah, ama unakuta mtu anataka like mtu wa kuongea sana. Wacha upatane na watu wa kuongea sana ujute.
We.
So I think at the end of the day tunataka tuelewe. Me, I think we had this talk about potential once, do you, if you recall.
Yeah.
Sometimes in relationship, it was in friendship ndo tulikuwa tunaongelea potential, not in relationship ya kuona na nini.
Yeah.
Potential sele unaangalia, we angalia where you look at self 10 years from now, 15 years from now. Sele yenye bado uko na nguvu. Yeah, usiangalie beyond that, tusidanganyane. Yeah, 10 years, time yenye bado uko na nguvu. Where do you see yourself? Angalia, tafuta mtu mwenye labda within those range ndo mtaweza kukua pamoja. Hata kama si lazima mfanye hizo vitu pamoja. Me, I enjoy hiking, si lazima tuende na watu.
Oh yeah, or alone. Yeah, exactly. Hata peke yako tu.
Yeah, pia, yeah, just it's okay.
Yeah.
Bora tu ya hana shida, wewe uende hiking. Simple.
Very good point there.
Yeah. Na hata kuuliza maswali mingi kwa nini umejaa matope.
Yeah.
Just buy a washing machine.
Yeah, very good point. Pia hiyo kukuwa na individual lives, very, very important. Pia in that maybe yeye msichana ndo alikuwa very outgoing na nini na nini. She could have done all that.
Sikutaka kugusia hii, lakini nakumbuka Zuhra akiweka topic ambayo mimi mwenyewe siipendi.
She could have. Okay.
Nadhani pia inaingilia hapo kwa individuality behind the scene woman.
Zuhra nani? Our producer.
Yes. Tuseme hivyo.
Individuality in marriage. That's
I think ndo hiyo part yenye hiyo individuality pia inaingia.
alafu pia hiyo katika on that note as well, in that tuna expect when we get into marriage that we should do everything with our spouses. You see, it's like we are, yeah, ourselves tunataka
We shouldn't.
Mungu anisamehe, I'm not saying
kuiona in them.
Ashakusamee.
this, but si baka kukufa mnataka tu kufa pamoja.
Ah. Kuna walaki.
Hiyo kila mtu atakufa na muda wake.
Sasa in short, no, kitu yenye iko tu tunataka tuelewe.
Hatuwezi kufa pamoja.
I think kwanza age, it's a big factor because watu age zao na nini ni tofauti.
Yeah. Very, very.
Kuna watu sometimes we need to look maturity levels, wishes zetu tunataka.
Yeah, very true.
Wanasema wishes, dreams and
Aspirations.
hiyo word yenye iko. Unaona? So vitu kama hizo ukiangalia, kuna mtu mwingine hana, mwingine kweli for real unakuta mwanamke ya hataki biashara kutoka toka nje, anaenjoy tu kanda ya nyumba, kupika vitu
Yeah.
Kabisa.
nini nini. Na kuna vijana anataka kuzunguka na bibi yake kila mahali, sijui ma restaurant nini, hataki your lifestyle. Mpaka in a level nishakutana nao.
Mi personally bora tu nikae kwa nyumba.
Yeah. No, unajua kuna wengine, unajua as much as tunasikia trophy wife kwa movies, Waislamu pia siku hizi tuko nazo. Kwanza watu wenye wanaweka ma TikTok, ma tele, ma nini.
But not
No, yeah, it's a thing.
necessarily, Sheikh Ali.
I'm telling you something that it's there.
A trophy wife can also just be for you.
No. I'm just explaining. Yeah. So what happens ni nini? In some scenarios unakuta wewe unataka mwanamke hataki kutoka nje umuonyeshe watu. Yeye anataka ndani ya nyumba ajihifadhi. Wengine anataka hapana, twende hivi, twende hivi. Mpaka unakuta wewe unataka kununua nguo ya black, bwana anataka iwako watu, yeah, anataka ku image yake.
Oh yeah. Image, yeah.
So it's a thing that is currently in our communities.
Yaani ni ile agreement kwamba watu wako tofauti. Kuna huyu mtu anataka amuonyeshe mke wake kwa dunia nzima, kila mtu ajue ako naye.
Yeah, so
Lakini sasa kuna mwanamke hataki kuonyeshwa kwa dunia nzima, yeye anataka tu abakie vile amebakia.
Na pia kuna wale ambao hawataki pia waonyeshwe.
So which means watu wako tofauti.
For other
Na kuna wanaume pia
hakuna mtu.
reasons.
hawapendi.
Yes.
It's based on the agreement that you have.
Okay, can we conclude? How are we doing the conclusion?
Hiyo imeisha hivyo.
Hii imeenda.
So I think that's it. So in short, mi kitu inasema hakuna point ya kusema mtu ni mbaya ama ni mzuri for some basic understanding enye vitu zenye mi napenda ama wewe unapenda. Yes, mi nijue kitu nataka, vitu zenye naweza kulive nazo, kwa sababu hakuna mtu iko perfect.
Yeah.
Kuna ile mbaya yenye nawezana nayo, kuna ile mbaya yenye siwezani nayo, kuna ile mzuri nawezana nayo, kuna ile mzuri siwezani nayo. Yes, kama kuna mwingine anasema unaoa mwanamke mwenye anapenda kufunga saumu wene, hii inaitwaje, Monday na Thursday.
Monday, Thursdays. Yeah.
Alafu zile ayyamul bid, the luminant days, hizo siku tatu. Even though Islamically una suppose kuomba bwanako ruhusa ukiwa mustahab.
Topic for another day.
Yeah, but sasa my guy anasema mi sitaki kufunga.
Yeah.
Sasa mke wangu akifunga as the mkubwa ndani ya nyumba, inabidi hata mi nifunge, na hii biashara sipendi.
Inabidi nifunge.
Na si useme.
Kwa sababu watoto wanakuangalia, baba hujafunga leo. Sasa inabidi ufunge.
Yeah.
Sasa nasema hata mimi nilifikiria kuwa mwanamke yuko na imani ni mzuri,
Akaona haiwezi.
lakini now it's too late.
Yeah.
Lakini si wote ambao kuna imani wanapenda pia kufunga.
Hizo levels za imani zinatofautiana. Yeah, very,
Tofauti.
Zinatofautiana.
very, very.
Yeah.
No, but again it's in, so we angalia tu kitu yenye na work for you, usiingize watu kwa shida nini.
Yeah, very true.
Wanasema premarital, hata hizi tunafanya counseling inafanywa hata huko misikiti siku hizi mashehe wanafanya,
Counseling, yeah.
Yeah.
si watu tu mnapatana mnaoana, kwa sababu haimaanishi nyinyi mkijuana mmejuana, na haimaanishi wazazi wakiwa connect is good or bad.
Very true. Imetosha, yeah.
So at the end of the day ni vizuri watu kuketi kuongea, kujuana zaidi na zaidi, asking the right questions.
Yeah.
Yeah, very, very important. You have a last take?
No, sina mimi naona sina maoni. Sheikh amemaliza.
So I think for me, I second what Sheikh Ali is saying. Na tafuta ule mtu mwenye munaendana.
It is rare.
Story ya kwenda kubadilishana huko mbele, kuna venye.
Ati unatoka baada ya siku 4. Okay.
Anyway, hope you guys enjoyed this episode, as of course we did. So until next time, fi amanillah.
Pia maneno.